Remind you that my leader as my president of this country, because you are the president. But you don't have another president by law. I want to say this. When you are doing anything, jaribu kuangalia vile Biblia imesema. Wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. Watu wengine tunaye unajaribu kuwasaidia, wokovu yao haipelekani na vitendo. And let's shut our mouth from both sides. Yuko mambo mengine tunazungumza si ya kusaidia, ni ya matusi mbaya. Kimani Ichung'wah, you are my younger brother. I can advise you. Challenge Gachagua as you want, but don't abuse. Don't abuse. You have not reached a statement of a status of abuse. Nobody will. Even the president should not abuse anybody. Sasa nyinyi na kina Osoro, hamuna mambo ingine. Junet kumpa nafasi kwa sababu anajitetea kwa ile kitu anakula ndani na anajitetea akijisukuma kwa serikali.
Former Bahati Member of Parliament Kimani Ngunjiri has publicly criticized National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah for his recent verbal attack on former Deputy President Rigathi Gachagua. In a strong worded message delivered during a Facebook live stream interview titled The State of the Nation Address, Ngunjiri expressed disappointment with Ichung'wah's approach, urging him to elevate the political discourse and avoid what he termed as personal insult. While acknowledging his long-term standing support for Ichung'wah on various matters, Ngunjiri said the majority leader had taken missteps by engaging in what he called disrespectful exchanges. He warned that such behavior not only undermined Ichung'wah's credibility, but also disrespect the political tradition of the Kikuyu community, where elders are held in high regard, regardless of political disagreements. Ngunjiri further noted that the president himself, despite holding the highest office, should not condone public ridicule or personal attack against leaders. He warned that failing to uphold civility in political debate could have a long-term consequences on the national cohesion and mutual respect among leaders. He also drew parallels between Ichung'wah and other outspoken MPs such as Sylvanus Osoro, arguing that growing trend of abrasive rhetoric was damaging the public image of the influential young leaders. Ngunjiri cautioned the dragging of former leaders like Uhuru Kenyatta is into petty politics fight was counterproductive and unnecessary. The former MP emphasized the importance of maintaining respectful engagement, especially when addressing remarks made by former officials or discussing the legacy of past administration. He urged current leaders or leadership to lead by example, noting that their conduct would shape how future generations view leadership and public service in their time.
Ile nikatakikana. Ya pili, rais, ningekuuliza ile kitu inafanya serikali yako ipigwe sana nje ni wale watu waliiba. I'm not saying now, hata hiyo serikali waliiba, walifanya nini, waliua watu, waliumiza watu. Sasa wakionekana na wewe na kwa serikali, watu wanasema, "What is this? Wale ni wale wale watu." Sasa ndio hiyo hiyo watu wako, can we trust them? I want to remind you that my leader as my president of this country, because you are the president. But you don't have another president by law. I want to say this. When you are doing anything, jaribu kuangalia vile Biblia imesema. Wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. Watu wengine tunaye unajaribu kuwasaidia, wokovu yao haipelekani na vitendo. And let's shut our mouth from both sides. Yuko mambo mengine tunazungumza si ya kusaidia, ni ya matusi mbaya. Kimani Ichung'wah, you are my younger brother. I can advise you. Challenge Gachagua as you want, but don't abuse. Don't abuse. You have not reached a statement of a status of abuse. Nobody will. Even the president should not abuse anybody. Sasa nyinyi na kina Osoro, hamuna mambo ingine.
Junet tunaweza kumpa nafasi kwa sababu anajitetea kwa ile kitu anakula ndani, na anajitetea akijisukuma kwa serikali ndani ili waweze kupata ile watapata, which is okay. Lakini sasa ukizungumza mambo ya Osoro, anaenda kuattack Uhuru akitembea vile anatembea, sijui anakuwa mgonjwa akitembea namna hii. Eh, Uhuru, serikali ilienda, sio nini nini nini. What are you asking Uhuru? He was there and he finished his term. Respond to him in a good statement, in a respected manner. Yeah? Kama mnataka Matiang'i akuwe president, don't you want him awe respected? Matiang'i alikuwa minister. Kuna ile mambo alifanya, ni either ni mazuri ama ni mabaya. Do you want him to be respected? Do you want watu waanze kuimba mambo ya Matiang'i, what he did, what happened? Mnataka mwanze kuweka Matiang'i, watu waanze kusema mambo ya Libayara na nini na nini? Ile ilipita, ilipita. Let's respect Matiang'i was in the ministry, alifanya kazi yangefanya, ameenda kazi yake ingine. Let's leave it in there. Kama ni Uhuru, wachana na yeye, alifanya yake. Na tukitaka kujibu yeye, tujibu kwa heshima, tujibu yeye kwa heshima. Lakini abusive language, Kimani, na mimi nakuuliza, when you open the mouth like this, at whom do you think he is? Whom do you think you are? Nini? No, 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 no. You are the majority in the parliament. A very senior position. Respond to Gachagua by law, by the constitution, and respect. Let me tell you, in our tribe Kikuyu community, we don't respect somebody who abuses the other one. We don't. Especially when somebody is younger than you. You cannot attack him on abusing. No. And I think it is not tribes, all of them. No any tribe will agree mambo ya mtoto younger than mzee kumtukana mzee. No matter Gachagua is bad, no matter Gachagua is doing, but he is still older than you. And you have platform ya kujibu yeye. Jibu yeye kwa njia mzuri. That's not the way, Gachagua. The way should be this, as I'm saying now. This is the way. Hiyo language unazungumza haitatusaidia. Sisi hiyo mambo ilipita ya Kiambaa. Hii mambo ya 207 usitukumbushe, ilikwisha. Juzi nilikuwa na IDPs hapa Kenya mzima walikuwa wamekuja kuniona, wanakuja kuniforce, wanataka kusikia.